Marehemu mamako ambaye ni dadangu mimi kaniachia ulisi, na ulisi huo aliniambia nije nikukabidhi wewe. Ndio. Na mara ya kwanza, yani hapo zamani ulikuwa ni mdogo, hakustahili kupewa vitu kama hivyo, ila kwa sasa kwa umri wako huo nimeona unastahili kupewa vitu kama hivyo. Na je, upo tayari kupata vitu kama hivyo? Upo tayari kupokea ulisi?
Mama, mimi niko tayari. Yaani niko tayari kabisa.
Kweli?
Eh.
Safi sana. Safi sana. Ha? Mwanangu, ulisi huo ukiupata, yani hapa mtaani utaheshimika. Yani utaheshimika. Yani mwenyewe nilikuwa na utamani, ila sasa sikupata hiyo bahati. Na ndio maana ulichaguliwa wewe. Haya, alikuwa dada yako, kaka yako pia, lakini ulichaguliwa wewe. Na mwanangu, ulisi wenyewe ni uchawi.
Uchawi?
Ndio.
Yaani mama mdogo, mimi nikajua labda pengine labda mashamba au kuna nyumba nyingine tofauti na hii hapa. Yaani uchawi ndio mnirithishe mimi?
Ndio, kwani ajabu nini?
Yaani ndio maana nakaa naota usiku mandoto ya ajabu ajabu yenyewe hata hayaeleweki, mara nimeota sijui niko wapi. Kumbe mimi niwe mchawi?
Ndio, kwani cha ajabu nini? Sikia nikwambie, na hizo ndoto unazoota kuna vitu inatakiwa ufahamu. Eh? Aswa ndio maana ukawa unapitishwa kwenye hizo ndoto. Hizo sio ndoto, bali ni ukweli uliokuwa unauona. Umenielewa? Yaani inabidi ulisi huo uchawi ambao marehemu dada aliniachia. Sijui tumeelewana?
Mama mdogo, mimi siko tayari kuchukua huo uchawi. Sijui huo uchawi, sijui hiyo mikoba, mitunguli, mimi siko tayari. Siwezi nikawa mchawi. Kuna dada, kuna kaka, kwa nini usichukuliwe wenyewe?
Na ndio maana ulichaguliwa wewe.
Sihitaji kuwa mchawi nimesema.
Na nataka usitake na utakuchukua tu. Eh? Unajitia jeuri wewe. Unajitia jeuri.
Dada bora hata nimekuona.
Niambie sasa.
Maana mguu huu ulikuwa wa kutoka nyumbani kuja nyumbani kwako. Vipi lakini shemeji mzima huko?
Mzima kabisa wa afya, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu niko mzima.
Na huko nyumbani?
Huko nyumbani wote wazima.
Haya, niambie sasa.
Hivi dada, kipindi cha uhai wa mama unatambua kwamba kuna jambo alikuwa anatuficha sisi watoto wake?
Vitu? Kwanza mpaka umeniuliza hivyo, umesikia nini?
Dada, mama yetu nasikia alikuwa ni mchawi. Na kuna mikoba ambayo aliiachia, alimwagiza mama mdogo kwamba hiyo mikoba inatakiwa mimi ndo nije niirithi. Leo hii mama mdogo ameniita pale nyumbani vizuri, tumekaa, akanambia inabidi anipatie huo urithi, maana hiyo ilikuwa ni haki yangu mimi. Mimi sikutambua ni urithi upi, lakini ndo napokuja kufungua kusema kwamba ni urithi wa uchawi. Kiukweli yani kiukweli amenichanganya. Kwa sababu yani sielewi. Ndio maana hata usiku nakuwa naota ndoto za ajabu ajabu, naona vitu vya ajabu ajabu.
Mimi nashindwa kuelewa dada hapo, mbona yani nisielewe, ananichanganya.
Ndiyo huwezi kuelewa, maana ulikuwa bado mdogo. Umekuja kujua sasa ukubwani baada ya kuambiwa. Unaona? Mama mdogo alichokuambia ni cha kweli. Na hivyo vitu utakiwa uchukue wewe. Maana mama yetu alipokuwa kabisa yupo hai, alikuwa ndo mkubwa kwenye kiti cha kichawi. Tuseme yani alikuwa ndo mkubwa. Sisi wote tulikuwa tunatumikia pamoja na kaka mkubwa. Lakini kakaangu mkubwa alivyokufa ndo nikabaki mimi. Mama wakati anaelekea kufa akamwambia mama mdogo kwamba hivi vitu naomba uvitunze utampa mwanangu. Mimi nikamwambia mama, mbona mimi nipo? Akasema hamna, wewe haiwezekani kuchukua, atachukua mdogo wako. Nikambembeleza na kumuomba na kuomba, lakini mama alikataa. Mama mdogo naye pia alimbembeleza dada yake na kumuomba na kumuomba, lakini alikataa. Tukakubaliana tukasema basi sawa, tutavitunza. Mdogo wangu akikua atavichukua. Lakini leo hii wewe mdogo wangu umekua, hutaki kuchukua kweli?
Dadangu, ina maana kumbe na wewe upo pamoja na mama mdogo.
Sio nipo pamoja na kina mama mdogo tu, hadi mama wakati mimi kabla hajafa mimi nilikuwemo. Na mpaka mama anakufa mimi aliniacha mpaka na mama mdogo tunaye. Kwa hivi ndio mimi mwenyewe nilikuwa naenda hivi kwa mama mdogo sasa nikamuulize mama mdogo lini tunamkabidhi mdogo wangu hivi vitu? Mbona vinaendelea tu kaa humu ndani? Kwa hiyo kwa sababu wewe umeshaongea naye, mimi kwangu hamna shida kwenda kuongea naye tena. Sasa mdogo wangu usikatae.
Yaani unaungana mkono kabisa kwamba na mimi niwe mchawi.
Huo huo.
Ulozi.
Huo huo. Hivi mdogo wangu bila uchawi utaishi kweli?
Ulozi. Ulozi. Ani shinishi. Ntangi shele, ntangi njozi.
Kwa mdogo wangu usifanye hivyo.
Dada, hivyo vitu kama mnachukua mdili navyo nyinyi. Mimi sihitaji kuchukua sijui tunguli, sijui uchawi, sijui mikoba, sijui sihitaji.
Kwa hiyo venye ulikuwa unakubali ulijua ni ulisi wa nini haswa? Ulijua labda ni hela za kulisi. Hivi zingekuwa hela zingekukuta wewe ulipofika hapo saizi kutoka mama alikufa. Si ndio ulisi wenyewe ndio hivyo vitu uchukue wewe. Kwa mdogo wangu nakuomba tu mdogo wangu basi ufanye tu hivyo uchukue.
Mimi
Ukumbuke na mtoto wa mama mdogo yule naye anavitaka. Japokuwa kadogo vile wewe fikiria kale katoto kadogo tu kanavitaka. Wewe tu unakataa. Kale katoto kadogo.
sihitaji kuwa mchawi. Kama nataka kuwa wachawi kweni nyie wachawi, wewe na mama mdogo. Kwa lugha.
Ngali mimi mwenyewe na mpaka leo navitakaga, sio kwamba nilikuwa navitaka tu labda nikwambie. Mpaka leo navitakaga. Lakini sababu nilikuchagua wewe sababu wewe mimi na wewe ni damu moja. Nikasema sio mbaya, tukakubaliana ndio tukaenda kwa mama mdogo. Kwa hiyo leo mama mdogo anakukalisha chini unakataa kweli?
Ulozi. Ulozi. Ani. Ani sendo ulozi.
Wewe usenda. Hebu mavu ambu na anasenda.
Tangi shele hao nende kusendo ulozi.
Wewe usenda. Hebu wewe wakana kusenda. Utakoli njele, hebu wewe uishi
Mkuu, nimekuja. Nataka nguvu mkuu. Kuna watoto wananisumbua shuleni mkuu. Na kuahidi mkuu, ukiniongezea hizo nguvu nakuletea kafara ya watoto watano mkuu, tutakula nyama.
Wacha usiku. Unafanya nini hapa?
Na wewe umekuja hapa kuniharibia siku. Sasa naenda kufanyia kikao sehemu nyingine.
Mama mdogo. Wazima lakini.
Wazima, karibu.
Asante. Mama mdogo, kabla na yote, nimekutana na Lilian hapa. Mimi ameniambia hivi dada, mimi mdogo ameniambia eti mimi anataka kunirithisha uchawi. Nikamjibu mdogo wangu, kwa hiyo umefanyeje? Akasema mimi nimekataa. Nimesema hivyo vitu siwezi kuchukua. Nikamwambia mdogo wangu, huwezi ukafanya hicho kitu kwa sababu mama akata na kufa alituachia sisi tuje tukupe wewe. Alikataa kunipa mimi, alikataa kumpa mama mdogo. Pia na mtoto wake yule mama mdogo naye alikuwa anataka, lakini wewe mdogo wangu sikatai kuchukua. Asa mimi hivyo vitu mimi siwezi kuchukua, kama unataka kuchukua akachukue mwenyewe. Nikasema kumbuke mama ndo alikuwa mkuu kwenye kile kiti cha uchawi. Wakati mama alikufa alituacha sisi pamoja na mama mdogo. Akasema ha, kuona wewe unashirikiana na mama mdogo. Nikasema sio kushirikiana tu, hilo ndo kutoka muda kabisa tupo nalo. Kutoka mimi nazaliwa. Akasema mimi siwezi kuchukua. Nikasema mdogo wangu nakuomba. Nimemuomba na kumuomba. Akasema mimi siwezi kuchukua, mama mwenyewe nimemwacha huko, sitaki kabisa hata kumsikia taarifa zenu za uchawi. Sasa sijui mmefikia wapi.
Yaani huyu ndugu yako ni mbishi tena hana jeuri. Hivi leo nimetoka kumwambia, tumetoka kuongea naye hapa. Lakini amebisha, amekataa kata kata, hataki kunielewa. Nimemwambia kwamba mimi hili sio pendekezo langu, ni dada mwenyewe alipendekeza kuwa yeye ndo aliangaliwa kwenye vile vitu, kwa yeye ndo anaweza akalisi. Lakini amebisha, amekataa hapa, ameondoka. Yani amekuwa ni mbishi, ni mbishi, hataki kusikia. Yani hana jeuri, yani ana jeuri hivi. Hakuona wewe unavitaka hivyo vitu, mimi pia navitaka, hata huyu mtoto wangu mdogo pia anavitaka, lakini sisi hatukukubaliwa, alikubaliwa yeye. Na kwa nini anakuwa mbishi?
Ni kweli mimi nimemwambia kwamba mama alisisitiza na alikaa kabisa akasema mimi nataka mdogo wenu akikua ndo alisi hivi vitu, sitaki mtu mwingine alisi. Nikamjibu kwamba mama alisema ni kweli, mimi nikamjibu mama ni kweli, sawa tutampa, lakini mdogo wangu mimi ni mbishi, hataki kukubali kabisa. Yaani nimembembeza na kumbembeleza na kumbembeleza na kumbembeleza, hataki. Sasa sijui mimi nifanye nini.
Mwache azunguke kote huko anakoona yeye, hapa atarudi. Na akirudi anakutana na mada ile ile. Yaani hapa lazima hachukue hiyo mikoba na alisi, kwa sababu yeye ndo muhusika na yeye ndo mlengo. Mimi sikupendekeza yeye, ila yeye wakuu na wazee waliona kwamba yeye ndo analisi, anaweza akalisi vile vitu, yeye ndo anafaa. Kwani anatuzingua sisi akili zetu
Ndio hivyo mwenyewe nimemwambia kwamba kaka mkubwa alivyokufa mama, lakini mimi nilimbembeza alikataa. Lakini mama ufanye kitu kimoja, unakaa naye ni wewe hapa nyumbani. Yaani umbembeze, hata kama kataa kumbembeleza wewe mlazimishe tu achukue, lakini sio mbaya, itafika muda tu atakubali mwenyewe atachukua. Asitufanye sisi kwamba hatuna akili. Na amemwambia kabisa mtoto wa mama mdogo unayemuona pale nyumbani naye anavitaka kila leo, anamwambia mamake kwamba mimi mama naomba unipe mimi, lakini mama mdogo anamwambia hamna uwezo ukachukua wewe.
sana? Ndiyo anavitaka.
Kwa sababu gani? Mama yako mkubwa alisema mimi mpe mwanangu. Kondo yeye kakata kata kata kakimbia. Na mimi nasema hivi nyumbani kwangu simtaki, na akirudi hapa nyumbani umwambie kabisa hivi dadako hakutaki kwake, akitaka afike kwangu achukue hivyo vitu.
Hivyo hivyo. Nadhani hapa kuna changamoto kubwa sana. Yaani hili kumkofesi huyu ili kuja kuchukua hivi vitu tutapata kazi. Lakini pamoja na ubishi wake, pamoja na jeuri yake, hivi vitu lazima achukue. Mimi nimeachiwa kwamba nije nimkabidhi yeye. Anadhani nani mwingine wa kukabidhiwa hivyo vitu kama sio yeye?
Ndio hapo sasa mimi sijui. Lakini sio mbaya mama mdogo, sababu wewe unakaa naye. Yaani wewe umkalishe chini, ufanye juu chini ili apate kuchukua.
Na lazima tu achukue. Yaani hili sio hoja. Yaani hii ni lazima.
Na mimi akija kwangu namkatalia. Siwezi kumruhusu mimi akae nyumbani.
Ndio hivyo. Lakini achana naye. Yaani hivi vitu atachukua, wala hata yaani kisitumize kichwa kabisa kuhusu hili swala.
Naona tu ungefanya hivi.
Na ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo vipi sasa?
Shemu. Bora hata nilikuona. Hivi shemeji, wewe unaishi vizuri kabisa na dada?
Shemeji, mbona hai hai, mimi sikuelewi.
Shemu, ina maana wewe hutambui kama mkeo ni mchawi? Yaani kitu ambacho hujakitambua. Kipindi cha uhai wa mama Mama alikuwa ni mchawi na ndo aliyekuwa mkuu wa wachawi. Kwa hiyo hivyo, akati mama ni mkuu wa wachawi, hata dada ambaye ni mke wako wewe na yeye alikuwa kwenye kikosi hicho cha wachawi. Hivyo mama mdogo aliachiwa mikoba na marehemu mama ili wewe wanikabidhi mimi. Mimi nimekataa kuchukua hiyo mikoba. Nimegoma kabisa kuwa mchawi. Lakini nashangaa yani dada ananing'ang'aniza nakwambia, ananiambia kwamba wewe natakiwa uchukue mikoba ndio tulikuwa unailia toka muda mrefu. Yaani mimi mpaka wananichanganya kichwa yani shemeji. Yaani sasa sijui tunawasaidiaje hawa watu.
Shemeji, naomba nikusihi kitu kimoja. Huo mdomo wako utakuponza. Sawa? Huo mdomo wako utakuponza. Unapomwita mtu mchawi, huo umejionea wewe mwenyewe kwa macho yako, yani face to face. Yani hivi face to face, wanasema man to man. Eh?
Shem, huwezi amini mimi nimetoka huko nakwambia hivi saizi. Nimemkuta cha usiku yupo pale anawanga. Na kibaya zaidi nimefika na anakwambia wakubwa sijui, naomba mniongezee nguvu. Mara yani anaongea maneno ya ajabu ajabu nakwambia Shem. Mimi nilipofika namwambia cha usiku unafanya nini? Anakwambia umekuja kuniharibia tu mimi muda wangu. Ngoja nikafanya kazi sehemu.
Shemeji yangu.
Kayayu kayayu. Afu unaniambia nisiamini nisiamini nini hapo?
Oh, shemeji yangu. Shemeji yangu nakwambia tena. Huo mdomo wako huo kuleta tantalila nyingi kwenye kusema vitu hapo ambapo hujajiridhisha mwenyewe kwa macho yako, utauponza. Nakwambia tena. Shemeji yangu, huo mdomo wako huo utakuponza. Narudia tena. Huo mdomo wako huo utakuponza.
Au nawe ni wale wale. Mbona mimi mnanichanganya jamani?
Nakwambia hivi, huo mdomo wako huo utakuponza.
Huo mdomo wako, huo mdomo wako huo utakuponza. Endelea sana kupiga umbea, kupeleka maneno kwa watu. Kula nyama wewe.
Shemeji Lilian, kuna nini? Wewe shemeji Lilian. Kaa chini. Mke wangu. Rebeka. Rebeka. Amka basi.
Nani naye huyu kuharibu usingizi wa wenzao mchana mchana? Huko wanalala wanaota huko.
Amka basi mke wangu.
Kumbe ni wewe.
Mke wangu, usingizi gani huo mchana mchana hivi?
Sasa mimi nikila niende wapi?
Ndo kalala hivyo.
Nalala sasa mimi naenda nikakae kwa jirani hapo.
Okay. Sawa. Mke wangu. Hivi kuna nini kinachoendelea? Mbona kama kuna mambo ambayo mimi sielewi sasa hivi? Yaani mambo yani sijaelewa kwa sababu nilipokutana na shemeji yangu. Shemeji yangu tulikuwa tukikutana naye huwa ananipenda, tunafurahi, tunacheka. Lakini leo kunikuta tu. Yaani sijui kakutwa na nini? Yaani sijui kakumbwa na nini? Kakimbia huku karudi kaenda huku karudi kaenda hivi karudi. Yaani kama mtu aliyechanganyikiwa sikuchanganyikiwa. Yaani mimi sijamuelewa kwa kweli. Yaani kaniona tu kaanza kukimbia. Kuna shida gani?
Sasa kuna shida gani wewe? Si ndio umekutana naye ndio useme shida gani imemkuta?
Sielewi kwa sababu alivyoniona tu akaanza kuweweseka, anakimbia huku anarudi anaenda hivi anaenda rudi, mwishowe mbio. Sasa mimi sijaelewa kuna nini kinachoendelea, ndio maana nimekuuliza wewe dada yake.
Ameweweseka. Wewe muache na ataweweseka sana na bado.
Unajua ile ni damu yako ile. Alafu tena unavyosema kwamba tumuache ambapo anaweweseka kiasi kile, anaweza akakimbia akazulika na chochote kitu huko njiani. Pia vile vile wewe ndio utakayehangaika na kile kitu ambacho kitamzuru.
Tena iwaje ukasema tumwache ambapo tena ni damu yako? Utakuja kuhangaika mwenyewe. Leo hii nimwache?
Ndiyo, ni damu yangu, ni mdogo wangu, ni ndugu yangu, na mimi ni ndugu yangu kweli, namjua fika. Lakini shida ya ndugu yangu mimi, ana kiburi na dharau zenye anazo, ikapewa kazi na mama mdogo huko ndo kukimbia kwenye anaweweseka huko njiani.
Saizi tena nadharau. Shemeji yangu toka lini akawa nadharau?
Kwako ndo hana dharau, ila kwangu mimi na kwa mama mdogo ndo dharau zenye anazo. Amepewa kazi, hataki kufanya, ndo kukimbia kwenye anakimbia kimbia huko, hata atajua mwenyewe huko huko. Kwanza achana naye. Lete hela.
We binti. Njoo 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 njoo. Hujambo. Unajua nishangaza mtoto. Unajua nakuona unatokea kule unakuja mpaka mazingira nikajua ukifika hapa utanisalimia. Umeona? Lakini sitoshe unafika hapa unapita shwa kama unioni. Hivi wewe mtoto ndio umeelewa mazingira hayo nyumbani kwenu kweli wewe?
Eh?
Unaitika nini? Hujasikia nilichokuongea? Lete hela.
Kangu kazi leo imekuwa ngumu.
Kazi ngumu leo. Jana kazi ngumu na leo kazi ngumu. Lini wewe kazi yako itakuwa laini? Basi chukua hata mafuta haya, mbona makondo haya 500 tu unapaka unapaka inakuwa laini, hela unatafuta fresh. Eh? Kazi ngumu. Mwanaume mimi nataka hapa hela. Hivi unataka kuishi na mimi, unataka kuishi na mimi?
Nataka kuishi na
Unataka kuishi na mimi? Naomba hela. Kama unataka kuishi na mimi na tuelewane humu ndani, naomba hela. La sivyo mimi na wewe ndo inakuwa basi. Hivi wewe ukitaka kukaa kabisa na kufikiria na venye nilivyo mimi na venye ulivyo wewe, ilikuwa wazi kabisa mimi na wewe kukaa sehemu moja. Eti kazi ngumu, mimi sina hela. Wewe mwanaume, mimi hapa nyumbani nataka hela. Sasa kitu kingine wewe mwenyewe hata sikutaki. Labda nikwambie hiyo taarifa. Sikutaki kabisa. Ili ukiwa na hela nakutaka, lakini usipokuwa na hela sikutaki kwenye maisha yangu. Ukumbuke hapa ni kwangu. Unalijua hilo? Kwamba hapa nakufuga tu. Muda wote na saa yote usipotoa hela, inawezekana ukawa ni ng'ombe wa ibada tu.
lakini mke wangu, maneno unayoongea hapa mbele za watu hivi unaniaibisha.
Mbele za watu nakuaibisha. Sasa ndo wajue leo. Wewe hapa unakaa kwangu lakini hela hutaki kutoa. Naomba hela ya mwanaume wewe, nipe hela. Hela hutaki kutafuta. Hivyo mimi ningekuwa na uwezo wa kukugeuza, ningekugeuza wewe wa kike ukaage hapa nyumbani. Mimi niende zangu nikatafuta hela huko. Yaani wewe nyumba nikupe bure, godoro likupe bure, kila kitu bure. Yaani wewe unawaza tu mbavu ulikuja wewe na nguo zako tu. Kipindi kile unakumbuka ulikuwa na hela. Unafikiri ukubali kwa sababu gani? Ulikuwa na hela. Sasa hizi umebaki huna hela kabisa. Mimi nataka kuishi na mwanaume mwenye hela bwana. Tafuta hela ndio mimi na wewe upendo uje. Kama una hela naomba uniache.
Sawa.
Kingine kesho usipoleta hela na kufukuza na utaondokeje? Utaondoka na nguo ulizovaa zilizomo ndani, ndio faida yangu mimi. Sitaki kulea mbwa mwenye hana hela. Tageuzwa wa kike wewe.
Yaani sema tu, yaani moyo kumpenda, lakini singekuwa kumpenda, yaani mimi ningeshaachana naye kitambo. Yaani kila siku yeye anataka ni hela tu, hela hela. Yaani kila siku hela. Wewe mwanamke wa design gani? Maboga si hayo hapo tu, ungekula hata maboga hayo hapo. Kila kitu hela tu.
Eh? Nakuuliza wewe.
Babu wewe, hiyo salamu yako hainisaidii mimi kitu chochote kile, hainilishi, hainivishi. Na kwanza nikikusalimia wewe utanilipa?
Kumbe una nidhamu mbovu? Haki ya Mungu, katika maisha yangu mimi sijawahi kujibiwa na mtoto mdogo kama wewe, afu majibu mazito mazito kama haya. Hivi wewe mtoto na akili timamu unanijibu mimi mtu mzima? Mtu mzima mimi, sawa? Ni mtu mzima na ndevu, na ndevu zangu hizi, na ndevu zangu unaziona, na ndevu. Lakini sijawahi kujibiwa majibu makubwa makubwa kama haya. Hivi una akili timamu wewe? Unalelewa kwenu, una wazazi? Una wazazi na kuuliza una wazazi kule nyumbani?
Kwanza mimi ninavyoona umekuwa mwili, lakini wewe bado ni mtoto mdogo sana Kwangu umezaliwa juzi.
Mimi mtoto mdogo nimezaliwa juzi, wewe ni mtu mzima. Wewe si mkubwa, wewe ni mkubwa. Wewe basi shikamo. Shikamo. Wewe si mtu mkubwa na kusalimia itika sasa.
Wewe unanichelewesha, kuna sehemu nataka niwahi, unanichelewesha napoenda.
Hey, makubwa. Unajua kuna vitu vingine vinafurahisha afu zinahuzunisha. Yaani mimi namchelewesha na kwenda. Kwa hiyo maana yake ndio anaongea ujinga lakini anaongea ni point. Weka toto kwa mimi nakucheleweshea na kwenda. Kwa maana yake mimi naongea ni ujinga kwa huko na kwenda kwa muhimu sana, si ndivyo? Kwa muhimu. Haki ya Mungu. Huyo Mungu bwana ana design yake mbili. Alimuumba mkubwa awe na akili ndogo, afu mdogo na akili nyingi. Unajua ni milioni imezalilika. Mtoto mdogo alijibu maneno makubwa. Sio watoto mimi toka kijijini kule nakuja kijijini, hichi ndio kijiji cha laana. Watoto wadogo wanaweza kumjibu mimi mkubwa hivi.
Hivi dada, mimi nimekukosea kitu gani wewe pamoja na mama mdogo? Kwa nini mnapenda kunivisha vitu ambavyo mimi siwezi nikavibeba? Nimefanya nini katika maisha yenu? Mbona mnakuwa mnaniandama kiasi hicho? Hivi hivyo vitu nyinyi mmeshinda kukaa navyo wenyewe mpaka mje mnipe mimi? Umeshinda kuchukua wewe na mama mdogo mkavimiliki hivyo vitu. Ndio maana kutwa mimi nakuwa nahangaika usiku naota ndoto za ajabu zenye hazieleweki. Kwa sababu ya vitu vyenu vya ajabu ajabu. Hizo tunguli kwa nini msikae nazo wenyewe? Mimi niwakosea kitu gani lakini? Au mimi sio mdogo wako wa damu? Kwa nini mnataka kunirithisha vitu ambavyo sina uwezo navyo? Mimi umri wangu huu mwenyewe ninao ndo mje mnibebesha na vitu ambavyo havieleweki. Kwa nini mnanikosea kiasi hicho? Ina maana mamangu kuondoka ndo mmeona kwamba ndio mnibebesha mizigo hayo yote ambayo mimi sistahili kuyabeba. Kutwa naota ndoto za ajabu ajabu ambazo hata hazieleweki kwa sababu ya ujinga wenu nyewe na mama mdogo. Kwa nini hivyo vitu msikae navyo wenyewe? Mje kunisakazia mimi kwa sababu zipi? Mimi nimechoka, sihitaji hivyo vitu mimi kuwa navyo, sitaki kuchukua. Mnaweza kunilifisha hata mashamba, mnakaza kunilifisha mavikoba yenyewe hayaeleweki hata kueleweka hayo. Ni mtoto gani ambaye mnamwona nyewe anakuwa hivyo vitu vya ajabu ajabu? Kwa nini usichukue wewe na mdogo kamiliki au matunguli yenu? Au kaka navyo wewe na huyo mume wako mkaa mnamiliki hivyo vitu? Mimi sihitaji kuchukua hivyo vitu vyenu vya ajabu ajabu.
Basi inatosha. Hivi ulikotoka huko umesikia mpaka unakuja kunipigia makelele mimi hapa nyumbani? Eh? Hivi hivyo vitu mimi ni maamuzi yangu au ni maamuzi ya mama mdogo? Eh? Hiyo mikoba nani achukue? Ingekuwa maamuzi yangu ningekupa wewe wakati mimi mwenyewe navitaka. Mama mdogo mwenyewe anavitaka, unafikiria havitaki? Mtoto wake mwenyewe mdogo anavitaka. Alafu sasa unakuja kunipigia mimi makelele. Unajua aliyosababisha kifo cha mama ni nani? Ni wewe mwenyewe, kwa sababu kupendwa kwako ndio umefanya mpaka mama afe. Itakiwa wewe utolewe kafara, alafu sasa unakuja kunikoromea mimi kwangu. Eh? Kamlilia mamako makaburini, unanililia mimi alafu ufanyeje? Hivyo unavyokataa wewe unategemea nani achukue hivyo vitu? Ukumbuke mamako alikufa kwa sababu ya wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Alafu sasa unapiga makelele, mimi sitaki, sitaki, unategemea tunampa nani? Tunampa nani nakuuliza? Eh? Vilivyoenda kwa mama mdogo, kwa hiyo na utachukua. Mamako anakufa akasema wewe uchukue. Alafu sasa unasema nichukue mimi na mama mdogo, sijui mimi nichukue na bwanangu. Bwanangu vinamhusu. Ni ukoo wangu yule mimi. Si ni wewe mwenyewe. Nataka uniambie nani achukue? Nani achukue na kuuliza? Unaniangalia?
Dada, nimesema hivi, sitaki cha tunguli wala sitaki sijui cha mikoba wala sijui cha uchawi. Sichukui kitu chochote. Hivyo vitu vibaki navyo nyinyi wenyewe. Mimi hivyo vitu sibebi.
Nakwambia hivi, kama hutaki kuchukua basi ufe.
Ni bora nikafa, lakini sio kubeba huo uchawi. Never, siwezi.
Na nikwambia kitu, kufa haufi ila lazima utavibeba. Mbwa mmoja we, kwenda huko tena nije nikuone umerudisha mbaliga zako hapa kwangu, nitakuja nikushikishe adabu. Kwenda huko mwana, kwenda wewe.
Wewe.
Mwanangu, nakukabidhi hivi vitu kwa sababu muhusika amekuwa ni mkaidi.
Ndio mama.
Nimekuta hapa ili wewe ukaanze kumkabidhi,
Sawa mama. Nachukua nitampelekea.
na lazima iwe haraka iwezekanavyo ili hivi vitu aweze kuvipokea. Ni kwa sababu tunavyozidi kuchelewa kumkabidhi hivi vitu ndipo tunazidi kujiletea matatizo. Ni lazima hapokee haraka iwezekanavyo ili aweze kutambulika kule katika kilinge chetu. Nadhani tumeelewana, sio?
Ndio. Lazima mtu alikuwa haya kwa wala sende tu. Atajifanya ngati mjanja kuhaya nshimbila na kwa nshimbila kwa sababu mamdogo ankabizi kumwaga kuhaya kulini. Kwanza mamdogo amdigize kuhaya mlete kukwani. Wewe kujifanya ngati mjanja sana. Atakuzidi njele mwana msi sana ule. Mdogo wangu, naomba uchukue tu hivi vitu. Hivi ni kwa usalama wako tu. Naomba uchukue mdogo wangu.
Hapana, mimi sitaki kuchukua hivyo vitu. Mimi sitaki kabisa kuchukua hivyo vitu.
Chukua mdogo wangu. Nakuomba uchukue.
Dada, nimesema mimi siwezi kuchukua hivyo vitu.
Ukumbuke baadaye utakapokuja kuanza kusema mimi ningejua ningechukua, wakati huo tayari sasa mwingine kashachukua. Kumbuke nafasi yako hakuna mtu mwingine wa kuikava. Nakuomba tu uchukue mdogo wangu. Chukua mdogo wangu. Chukua mdogo wangu, sikatai.
Dada, sitaki unisamehe, mimi sitaki hivyo vitu.
Chukua mdogo wangu, chukua. Oh, sawa. Kimbia ukimbiavyo, lakini hakuna mtu mwingine wa kuchukua, na utarudi na hakikisha mpaka utachukua tu.
Mwanangu, ni lazima ukubali kuchukua vitu hivi. Kumbuka mamako hayupo duniani ni kwa sababu yako. Mamako amekubali kupoteza uhai ni kwa ajili yako.
Mama yako angekuwepo hivi leo, wewe usingekuwepo. Ni kwa ajili ya upendo wake. Leo hii hayupo kwa ajili yako.
Vitu. Ningekuwa ni mimi nisingeruhusu uchukue. Na kuomba mdogo wangu uchukue.
Dada, mimi toka muda mrefu nimesema sitaki kuchukua hivyo vitu, kwani mnanilazimisha, kwani mnaniforce? Mama mdogo, chukueni wenyewe hivyo vitu. Kama vipi tafuteni mtu mwingine kumkabidhi hivyo vitu. Mimi siko tayari kuchukua hivyo vitu.
Mdogo wangu nakuomba tu uchukue. Mama mdogo mwenyewe anavitaka, mimi mwenyewe navitaka, pia na mtoto wake mdogo anavitaka. Ningekuwa mimi nisingesubutu kukuacha uhangaike kiasi hiki. Sasa ni mama, sio mimi. Mama alikufa kwa sababu yako. Chukua mdogo wangu, nakuomba.
Mimi siko tayari kuchukua hivyo vitu.
Nakuomba mdogo wangu chukua.
Kwani mnashindwa kunielewa lakini?
Basi sawa, si tuondoke.
Jamani, karibuni tena, afadhali mmekuja, maana nilikuwa ninawasubiri kwa hamu kweli. Jamani, mnafikiriaje swala la mwanangu ambalo anakataa kulisi hii mikoba?
Mkuu, ili swala limekuwa ligumu. Alafu kwa nini katoto kamekuwa kagumu kiasi hicho? Yaani katoto kamekuwa kagumu, wakati wengine watoto wengine wakisikia hilo swala, yaani wanafurahia. Hivi katoto wako kwani kapo hivyo lakini?
Hili swala mwenyewe linaniumiza kweli. Yaani linaniumiza mno, nashindwa hata jinsi ya kuelewa. Mtoto amekuwa ni mbishi, amekuwa ni mbishi, hataki kuelewa. Kwa hiyo nilikuwa nimewaita hapa ili tujue ili swala yani tunalifanyeje fanyeje yani. Maana ni amekuwa mbishi, amekuwa mbishi, asikii kweli. Kwa hiyo kama sisi kama wanachama inabidi tukae tujue tunasaidiana vipi. Maana hili swala sio la kwangu peke yangu, kwa sababu mimi bado sijapata uongozi. Kwa hiyo mnasemaje kuhusu hili?
Hivi ni wewe kweli nakufananisha?
Ni mimi.
Ni wewe? Asiamini kama ni wewe.
Dada, sasa waamini nini sasa dada?
Ngoja kwanza nikusogee. Ah, hamna, sio wewe.
Dada.
Hivi ni wewe kweli?
Ni mimi. Wow, dada, wow. Wow. Mbona mimi Pati.
Ni wewe kweli?
Ni mimi.
Umekuwa, ulikuwaga mdogo.
Dada nimekuwa.
Umekuwa mrefu mpaka nimekuwa mfupi.
Ah,
Bwana umekuwa na wewe.
Sasa siku dada.
Kwanza tu niende kwanza mimi.
Lakini mkuu usijali, katalizi tu.
Yaani ule kuulisi ni lazima halisi, kwa sababu hili sio hombi bali ni lazima. Ni agizo kutoka kwa marehemu mama yake. Na kile kiti kipo wazi.
Mkuu, kwa hiyo tutafanyaje sasa?
Cha msingi nimeona ni bora niitishe kikao siku ya leo ili tujue tunafanya nini, maana hili swala mi peke yangu kwa kweli siliwezi. Nahitaji nipate mawazo ya kila mmoja mmoja wenu ili nijue tunafanya vipi, maana mtoto amekuwa ni msumbufu, amekuwa ni mbishi, hataki kuelewa.
Hapo sawa.
Ndio hivyo yani. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wenu. Na wewe vipi kuhusu ile kafara?
Mkuu, mimi nilikuwa naiomba kafara yangu nitaitoa siku tunapomrithisha mkuu nini ile mikoba yake.
Sawa, jambo la muhimu, kwa sababu ile siku atakuwa anavyokabidhiwa ndio itakuwa vizuri. Sasa tunafanya hiyo kafara yetu,
Ndio inakuwa nyama ya kumkaribisha hiyo siku mkuu.
Hapo umeongea la maana.
Hapo ni kweli kabisa.
Sasa hapo mimi nadhani kila mtu akaendelee na mambo yake, ila kikao husika, kikao muhimu tutakifanya usiku. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Ndio mkuu.
Karibuni sana.
Asante.
Haya jamani, mimi nafikiri hata nawatoa basi nifike mbali. Karibuni jamani.
Karibu mdogo wangu.
Dadangu, mimi nimefika, namshukuru Mungu nimefika salama.
Lakini dadangu, yaani kwa njiani nilipokuwa nakuja, nimepitia msukosuko njiani dadangu. Nimekuja vizuri, nimetoka nyumbani kule vizuri, nimejiandaa vizuri. Lakini nilipofika kwenye hichi kijiji, yaani siwezi amini yani. Nimekutana na kitoto kidogo fulani kidogo cha kike. Sasa nilipokuwa nakiona mbele kime staarabu vizuri, kikanipita mara kwanza. Nikajua labda kitakuwa labda kinaweza mimi ni kisiki. Umeona? Nikavunga. Nikasema basi ana shida, nikakisemesha lakini nikanijibu maneno makubwa makubwa pale kiliki, nikasema basi hana shida kwa kuwa nimeingia kwenye kijiji cha watu, kuna sheria zao, labda kuna sheria zao wanazozipanga wenyewe. Maana nikavunga mimi. Umeona? Sasa dada, nilipokuwa nakuja tena kwa mara nyingine sasa mimi nimetingwa. Nikasema ili kwenye hichi kichaka itakuwa ni kizuri nikifanya masuala yangu chap chap hapa, umeona? Lakini sasa dada, nimekwenda pale ili nichumae sasa. Hey. Dadangu kimenitokea kitoto kile kile. Yaani dada kimetokea kile kile kitoto kimevaa nguo nyekundu na nyeusi. Alafu kinaniambia kwa nini unataka kufanya masuala hayo hapo wakati mimi niweke vitu vyangu? Wewe dada, niliosha, nilikimbia wallahi tena nilikimbia. Yaani kwa dadangu mimi nimepitia msukosuko huko njiani mpaka nimefika hapa, namshukuru Mungu.
Hivi yako katoto kikaona kweli unaweza kukatambua?
Ako tu nikikona nakajua. Nakajua vizuri kwa sababu macho yangu yana kama yana kamera, kama na kamera, yanapiga picha alafu nakuwa na kumbukumbu.
Sasa hizi mdogo wangu mbona unaongea sana hivyo?
Matatizo tu yote tu dadangu tu haya.
Matatizo ya njendo amekufanya mpaka wewe uongee hivyo?
Huzuni.
Huzuni? Huzuni ndio uongee hivyo?
Ndio hivyo dada, tufanye tu kama yameisha tu dadangu. Uzuri mshafika hapa nyumbani. Yeah, tupotezee tu ya nyuma iliyopita.
Lakini sio mbaya kama nikamtani hapa hapa. Ukija ukaona utakuja kunionyesha.
Basi sawa. Sasa dada, nimefika hapa shemeji simuoni.
Kaenda kazini.
Kaenda kazini. I see dadangu, unajua mimi niko toka kule kazi hamna. Kazi ni ngumu.
Karibu sana. Asante dada. Dafeda. Unajua maisha yangu yamekuwa magumu sana. Yaani imekuwa ni changamoto sana. Yaani Dafeda, Rebeka na mama mdogo. Yaani wamefanya maisha yangu yamekuwa magumu, yaani napitia kwenye wakati mgumu. Toka walivyoanza kuning'ang'aniza kwamba nichukue mikoba hiyo ya ulisi ya kichawi. Ikisemekana kuwa mama alikuwa mchawi, kwa hiyo aliacha mikoba ili mradi mimi nichukue. Nimekuwa ni mtu wa kuwagomea sana. Lakini
Pole sana mdogo wangu aliyekukuta. Ila kitu anachokifanya Rebeka sijakipenda. Kama anaona hiyo mikoba ni mizuri, kwa nini asibebe yeye? Eh? Ajui kama anaiaibisha familia yetu? Au ni kama anatudhalilisha? Eh? Mikoba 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 anashindwa kuibeba yeye hadi ya kurithisha wewe. Hicho kitu sijapenda. Au ni kama anaizalilisha familia yetu? Na ni swala la aibu. Mtoto mdogo kama wewe leo uanze kubeba mamikoba kama yale. Sijapenda. Kipindi unaondoka umemwacha wapi?
Maana nimekuwa ni mtu wa kukimbia kimbia muda wote. Ila kwa muda huu anaweza akawa nyumbani. Ataenda wapi sasa hivi? Si unajua wenyewe kazi zao mpaka usiku, wasubirie kuwanga usiku. Muda wa kuloga ukifika waenda, lakini mchana lazima atakuwa nyumbani.
Sawa.
Atasubiri usiku ndio akawange.
Sawa mdogo wangu, wewe pumzika hapa, nakuja nikukute.
Sawa dada.
Odi.
Karibu.
Asante, habari za hapa. Hivi Rebeka, una mawazo gani? Au uwezo wako wa kufikiria ndio ulipoishia? Katika maisha yako yote unaweza kumrithisha mdogo wako mikoba? Hiyo mikoba ina thamani gani? Eh? Kama ni kitu cha muhimu kwa nini usikibebe wewe? Utamrithishaje mtoto vitu vya kizee? Eh?
Vitu vya kizee tumempa ngozi ya kizee.
Ni vya kizee ndio.
Mwanamke wewe usiokuwa na haya ni nguvu ya
Utamfanya mtu azeeke kabla ya umri wake kama wewe.
kama wewe ulivyo hivyo.
Mimi sijazeeka.
Umelikomaa, una hata haya, hata uonekani na jinsi ulivyo.
Yeye mbinti watu hajazaa hata kuzaa hata mtoto mmoja. Wewe mwenyewe hujazaa vibenteni kutwa nzima kuvuta masikio.
Hakuna kuzaa.
Bado unamlazimisha na mdogo wako umbebeshe mikoba ile awe anatongoza sio anatongozwa kama wewe unavyotongoza.
Mimi sitongozi bibi, nikwambie.
Ehe. Ila
Mapenzi yangu mimi na watoto wadogo haikuhusu. Na wewe na watu wazima mabwana za watu nao wapola.
bora watu wazima wenye akili zao timamu wanajua maana ya maisha.
Hapo hivi ngoja, hapo hapo penye pa mtu mzima na akili zake timamu.
Wewe
Kwa nini kakuacha leo yeye yupo kwa mke wake na maisha yake?
mbona mimi amenisaminisha na mke wewe unaona wabeba humo ndani unaokota unafanya.
Amekusaminisha wapi? Kakujengea hata nyumba. Nyumba yenyewe nyumba yenyewe kwanza umepanga mwenyewe, sio kwamba kupangishia. Yaani wewe kazi yako uliachia tu, ukajazwa kwa mdomo mbwa, kazi ikaisha. Na mimi sawa.
Afadhali ambaye ninajaza inaonekana oili inatema.
Huyo mimi ni mtoto ndio.
Wewe yako inatemea wapi? Inatemea chooni kwenda kuna nini kwenda kukojoa na kuna nini na kujaza nini?
Inatema nini? Sasa mimi kutema sio shida, shida wewe unaotembea na bwana wa mtu.
Au umebebesha mikoba yako. Lili. Lili. Wewe Lili. Kweli una matatizo. Hizo ndoto za mchana hizo unakushtuka nini?
Dafeda. Nimeota ndoto wanakuja kuniua. Wananiambia nichukue hiyo mikoba, nataka kunichoma na kisu.
Yaani mara hii nimetoka hapa nimeenda huko. Wamekuja tena wamekufuata hapa hapa.
Dada, mimi hata sielewi nimelala vipi hapa.
Pole. Twende basi tukapumzike.
Nishikie mkono.
Hapa nyumbani.
Njema, karibu.
Asante.
Wazima huko?
Sisi wazima kabisa, sijui nyinyi.
Hapa sio tujambo, karibu.
Asante.
Naona umeniletea mgeni.
Ah, asante.
Karibu.
Ah, dada samani. Unajua nimeshindwa kumsalimia kwa sababu sijamjua nimsalimiaje.
Huyu namuita tu shangazi.
Ah, shangazi. Shangazi, shikamoo.
Baba za nyumbani.
Ah, zamani nzuri.
Karibu.
Asante shangazi.
Karibu.
Asante sana. Asante sana shangazi. Ah.
Shangazi. Huyu ni mtoto wa ndugu na baba.
Ndugu yako yupi?
Babangu mimi, dada yake.
Dadake.
Pale yule wakati unaondoka kipindi kile unaondoka wewe ulimwacha mdogo.
We, nimekumbuka. Ndo Patrick.
Ndio huyu mwenyewe.
Mimi ndo Patrick. Mimi ndo Patrick.
Oh, we. Jamani, mbona amekuwa mkubwa hivi?
Kakua yani karefuka mpaka mimi nimebaki mdogo sasa hivi.
Ah, dada.
Wewe alikuwa gani mdogo, yani jamani kweli miaka inaenda.
Mimi naonekana mdogo. Ndio hivyo maisha yanabadilika.
Miaka inaenda shangazi. Ipo hivi. Yaani sisi kule shangazi ni uwele. Tunakula uwele, tunakata uwele, tunalima uwele. Ndio maana mimi nimekuwa.
Najua maana kule nasikia wanalima kweli uwe.
Uwele.
Karibu tupo.
Asante sana shangazi.
Shangazi, hivi cha usiku yuko wapi?
Cha usiku.
Tumtambulishe naye, basi akakutana huko akaanza shari tena.
Cha usiku yuko ndani bwana. Cha usiku. Na yuko ndani.
Kwa hiyo ina maana kuna mdogo wetu mwingine.
Ndio.
Anaitwa cha usiku.
Mwanangu mimi.
Shangazi, mwambie aje na moja.
Njoo na maji ya kunywa.
Unajua sisi kule shangazi, kipindi tunavuna uwele sana. Tunavuna uwele, tunavuna uwele. Ah! Roho mambo yangu niko sijui kama kuna ndugu.
Nini na wewe? Eh? Kuna nini?
Huyu ana matatizo gani?
Mimi simuelewi kwanza.
Patrick.
Simama na wewe bwana, simama.
Shida gani?
Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza.
Kuna nini? Si mtoto huyu kaja, kwani kuna nini?
Jamani. Wewe umebaba maji ya kunywa, sasa shida nini sasa?
Eh? Nyenyuka bana, nyenyuka. Nyenyuka sasa. Sasa unasukuma unanipeleka wapi?
Wewe.
Kuna nini na wewe?
Wewe.
Hivi mama mdogo wewe umemwelewa kilichomkimbiza hapa huyu?
Sijaelewa, ndio maana mwenyewe nashangaa. Au anakuwa au ni kichaa?
Hapana, ni mzima nyumbani wakati amekuja ni mzima kabisa mpaka tunatoka naye nyumbani mimi namleta huko.
Si kilichomkimbiza kitu gani?
Ngoja kwanza wewe. Huyu mbona akakuona akashtuka? Kulikoni?
Afu aka ka kijana nikaoga kaoga sana. Wakati mimi napita nilikutana naye njiani. Akaanza kuniambia maneno ya kijinga, lakini nikampotezea tu, nikapita. Ya pili, pale tulipoweka zana zetu, nikamkuta anataka kujisaidia pale. Na mimi sikukaa kimya, nikaenda nikiwa nimevaa yale mavazi yetu. Ndio nikafika pale nikamwambia toka hapo, ndio nimeona sasa hivi ndo anachonikimbia.
Unaona?
Kumbe shida ni wewe. Sio mbaya, lakini wakati anafika aliniambia, nikamwambia mtoto mwenyewe utamjua, akaniambia nikimuona tu tamjua. Kumbe baisa mimi mdogo, ngoja ni mwai. Unajua njia yenyewe hii hajaijua vizuri, ni mgeni ndio kwanza jana tukafika.
Wewe nenda kamwai maana. Kwa hivyo ndio alichotoka nacho hapa.
Haya, mimi naenda mdogo ni.
Haya, karibu.
Asante.
Kwa ulimkuta pale chini.
Ndio.
Kwa ndo katoka hapa kakimbia mwenyewe.
Yaani mama, leti ningekuwa na hizo nani hizo huo ulisi ningekuwa nao mimi. Ningemweka hata kwenye kibuyu.
Hey, wewe mtulie. Wewe mtoto usitaki kunipanda kichwani. Umenielewa?
Kama si mamangu mdogo basi babangu. Maana ni watu wawili ambao wananing'ang'aniza mimi nichukue mikoba ya uchawi.
Mikoba? Uchawi tena? Wewe uchawi.
Anakuja, mkuu anakuja. Tumemwita anakuja, mkuu anakuja. Tumemwita anakuja, mkuu anakuja. Tunamwita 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 anakuja, mkuu anakuja.
Anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita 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 anakuja.
Mkuu Mkuu anakuja.
Anakuja. Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tunamuita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tumemwita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tumemwita anakuja.
Mkuu anakuja.
Nadhani leo ndo siku ambayo tulikuwa tunaitegemea, tulikuwa tunaitarajia. Leo imewadia. Nadhani hata huko dada yangu, hata na mizimu pia itafurahi kwa kitendo hiki tulichokuwa tunakitarajia. Leo ndo siku muhimu na leo ndo siku special kwa ajili ya kumkabidhi huyu mikoba. Nadhani mmenielewa, sio? Leo ni lazima halisi hii mikoba. Tumeelewana?
Ndiyo mamdogo.
Rebeka, wewe ndio wakumpatia huyu mikoba. Nadhani tumeelewana, sio?
Ndiyo mamdogo.
Sasa basi, huu ni wakati ambao wa kumpatia sasa hiyo mikoba. Fanya kazi yako.
Sawa mamdogo. Nimeshakuelewa. Hivyo basi, kwandi fumu shukrani kwa wale wote wao mbonde kumleta hapa. Asante. Poleni sana. Maana maombi bombo mpiti sana. Sasa kukwandi lilelo ngena mkabidhi vintu hivi mukwima chini hapo. Te kuntumikirani tena. Tuelewana? Sasa ivindi vikima munyo wezi yakwe. Ilero mwanzo ni mwisho kutugazia. Atugazia muda mtali sana. Kufuma kwa tukuzungura naope tukuzungura naope mpaka twafi ilero kuipo likwe twampeli vindi hivi. Sasa umama na kwali kila shida kushenya biruwene kutambula pate ndime palipo. Mwana musi sana huyo atanganga zinjele yane ha. Poshisho sasa mamdogo sijui kunielewa.
Ndio.
Paki saizi vwembu yanga umama tulinaope. Kufumeagizia ile sehemu mdu mtali sana. Kuti tumkabidhi mwana wako sasa ihadi ino kwanza zitimizile ilili ukwandile mwisha kutena mwana wope mnyumba atanga tugazi uno ha ukunaelewa. Sasa ulinia kuyanga leliondi amna. Sawa. Nadhani kila mtu ametambua hiki kitu tunachokifanya. Tukuelewana? Sawa.
Tumemwita anakuja.
Mkuu anakuja.
Tumemwita amekuja.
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 Mkuu amekuja.
Tumemwita amekuja.
Mkuu amekuja.
Tumemwita amekuja.
Mkuu amekuja.
Tumemwita amekuja.
Mkuu amekuja.
Tumemwita amekuja.
Mkuu anakuja. Sasa musi wano kwandile kwanza usendi vintu hivi umundu mtali sana awe nane twagazanya. Sasa hadi ya mama ikwanziwa itimile sijui tukuelewana. Nyetura.
Kitu gani? Nadhani hapa hatufai tena. Tuondoke. Tuondoke iwezekanavyo. Usiogope. Kuja kwa ajili yako. Wala usiogope. Nipatie mkono. Nipatie mkono.
Nini? Umeona kilichotokea? Kaenda wapi sasa?
Siamini. Mimi sielewi.
Kaenda wapi?
Mama mdogo ndio alikuwa kwanza kufika.
Ndio.
Hujamkuta?
Ndio nashangaa nimefika hapa sikuti mtu. Kaenda wapi?
Hapana mama mdogo, mimi sikuelewi. Wewe ulikuwa kwanza kufika.
Hapana.
Mama mdogo umetuzunguka.
Usiseme hivyo.
Umetuzunguka mama mdogo, umetuzunguka.
Rebeka. Rebeka.
Hapana mama mdogo, mimi siwezi kukubali kumpoteza mdogo wangu.
Rebeka. Kumbuka mimi ni mdogo wako.
Hamna. Mama mdogo sikukubali.
Naomba unielewe. Naomba unielewe.
Sikukubali hata kama yule ni damu yangu mimi umemkokota umempeleka wapi?
Sikiliza nikwambie.
Hamna mama mdogo, sikukubali.
Nakwambia sikiliza nikwambie. Hapa tukiendelea kubishana, hatutatafuta tukae tutafute suluhisho.
Okay, sawa. Sawa.
Tutaenda kubishana tunafanya nini?
Yameisha. Twende tuondoke.
Sasa basi inabidi tukamtafute aliko.
Kila mtu apite njia yake, hamna kufuatana nyuma.
Nadhani tunaelewana, sio?
Tunaelewana? Haya.